Haji Mbwana, mwana shehia wa Majenzi. Mwanzo nilipokuja nilipata changamoto kwamba mashine ilikuwa zinagoma, lakini viongozi wanaosimamia huu mchakato baada ya muda mfupi wameshughulikia hili swali na mfumo umeenda vizuri mpaka sasa hivi. Tunashukuru mambo yanaenda fresh tena kwa spidi kabisa inavyohitajika.
Unajisikiaje sasa?
Sasa hizi najisikia raha, kwanza nimefanikisha zoezi muhimu sana ambalo kwa kila mmoja alikuwa anatarajia kufanikiwa.
Sasa unawaambiaje vijana ambao bado hawajajitokeza?
Mimi kwa upande wangu naambia vijana wajitokeze kwa wingi ili kuja kupata haki yao ya msingi, kwa sababu unapojikoseza mambo haya tayari unakuwa unajikoseza mambo yako ya msingi na haki yako. Usiache mambo ya lawama kuja kulaumu baadaye, wakati zoezi hili halibagui mtu wala dini wala chama wala nini. Ni zoezi endelevu na linafanywa kwa utulivu kabisa. Kwa hiyo nawashauri wajitokeze kwa spidi, muda bado upo, wafanikishe hili zoezi.
Naitwa Kulthum Ali, ni wakala wa UMD. Kwa kweli mwanzo tulianza vizuri, alhamdulillah, zoezi letu likenda, lakini changamoto kama tulivyoelezwa kwamba vitambulisho vingine havikusoma. Baada ya kutoa tatizo hilo, tume ilifanya inavyofanya, baadaye watu wakarejeshwa tena. Watu waliokuwa havikisoma vitambulisho vyao awamu ya kwanza ni watu 52. Baada ya kutengenezwa hiyo system, watu 7 tu ndio waliosoma vitambulisho vyao. Baada ya hapo wakaambiwa tena kwamba wasubirie ili kwamba matengenezo yaendelee kutengenezwa. Lakini kwa awamu ya tatu hii alhamdulillah twashukuru linaendelea vizuri zoezi. Ni watu wawili tu saizi toka tunapoendelea kwa awamu ya tatu nishawaona wameambiwa kwamba system hazisomi, lakini kwa kweli system imesoma na zoezi saizi laendelea vizuri.
Tunopata hapa asubuhi tulikuja ilikuwa inazingua kidogo, lakini saizi tumekuja afadhali kwa saizi. Na muda tuliotumia asubuhi saizi tunatumia ni dakika chache tu kumaliza huo taratibu.
Dakika chache kama dakika ngapi hivi?
Kama dakika 3 dakika 4 tu, si sana. Na wenzangu waloko hawajafika ambao wanadhani kama ni upuuzi tu sijui nini, na shauri watokee tu waje tufanye nani, tufanye tuandikishe.
Mimi Sheha Hatibu Hassan, wakala wa ACT. Tulianza hili zoezi kwa hatua ya mwanzo, mimi nasema tulifeli kwa sababu watu wengi waliokuja walikuwa vitambulisho vyao havisomi. Tukaendelea na hilo zoezi, baadaye ikatatuliwa kidogo, lakini kwa kusuasua hivyo hivyo, na sasa hivi nadhani ni hatua ya tatu hivi tuendelea na hili zoezi.
Unakwenda vizuri.
Linakwenda, lakini wengine pia bado changamoto zipo. Maanake kuna watu naona sasa hivi washaanza kuambiwa waje kesho. Kwa hivyo bado changamoto zipo na twaona bado ni mapema sana. Kwa hivyo hatuwezi kusema kwamba zoezi linakwenda vizuri. Kwa hatua ya mwanzo tumefeli. Sasa changamoto bado zipo, japo zimetatuliwa, zinaonekana wakati mwingine zinasoma, nyingine hazisomi, lakini bado changamoto zipo.